Kusikitisha, afisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Ng'iya katika kaunti ya Siaya amemwangamiza mkubwa wake kwa kumpiga risasi. Martin Mwendwa alimvamia afisa Cheruiyot Chesise nyumbani kwake na kumuua asubuhi ya kuamkia leo. Baadaye Mwendwa alipigwa risasi na maafisa wenzake alipokuwa akijaribu kutoroka eneo la tukio. Muthoni Brenda na maelezo zaidi.
Kulingana na walioshuhudia, afisa Martin Mwendwa na afisa Cheruiyot Chesise walikuwa wameshinda pamoja mchana kutwa wakipiga doria ya usalama. Baadaye wawili hao waliandamana pamoja hadi hoteli moja iliyo eneo la Ng'iya, kaunti ya Siaya. Lakini saa 9 usiku milio za risasi zilisikika kutoka nyumba ya afisa Chesise. Mlio mwingine wa risasi ulisikika saa 12 asubuhi karibu na shule ya wasichana ya Ng'iya.
Kitu kama saa 9 usiku ndio tulisikia mlio wa risasi.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Jemiala Charles Wafula, Mwendwa alijihami na bunduki aina ya G3 na kuelekea hadi nyumbani mwa Chesise. Alijilazimisha ndani na baadaye akampiga risasi za kifua na mikono. Maafisa wa polisi walianza juhudi za kumtafuta Mwendwa. Ukawa ni mchezo wa paka na panya kati ya polisi na afisa huyo. Saa 12 asubuhi, mbele ya lango la shule ya wasichana ya Ng'iya, polisi walimpiga risasi Mwendwa wakijaribu kumkamata, lakini afisa huyo akaaga dunia papo hapo. Kulingana na kamanda Wafula, nia ya Mwendwa kumuua mkubwa wake bado haijajulikana.
It's very difficult to establish because during the incident, the two officers were the only at the post. So, as I've said earlier, the matter is still under investigation.
Wanakijiji walieleza kuwa Afande Mato, kama walivyokuwa wakimuita, alikuwa afisa mpole, lakini wakati mwingine alionekana kuwa na changamoto za kiakili.
Mato, I've seen him. He had mental problem.
Kamanda wa kituo hicho ameahidi kuwa upelelezi utafanyika ili kubaini kilichoendelea kati ya maafisa hao wawili. Miili yao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Siaya ambapo upasuaji unatarajiwa kufanyika. Muthoni Brenda, Runinga ya TV47, Nairobi.